Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, haya ni majibu ya muda huu kutoka katika klabu ya soka ya National Al Ahly ambayo wameajibu baada ya Engineer Hersi Said au Young Africans kuwa wakiwa katika harakati za kujikomboa. Ukumbuke kwamba ni do or die, the lasting in fighting, wanapambana kuhakikisha kwamba wanafikia lengo ambalo wao wameliandaa. Lengo la wananchi ni nini? Lengo la Dar es Salaam Young Africans ni kuhakikisha kwamba msimu huu wanaweza kwenda robo fainali ikiwa wapo tayari katika mstari mwekundu wa kuweza kuondolewa. Sasa National Al Ahly amejibu barua au ujumbe ambao umetumwa na Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa virabu barani Afrika, lakini pia ni rais wa Young Africans, lakini pia ndo huyu huyu ambaye ni tuseme mwenyekiti pia katika bodi ya utendaji ya FIFA. Moja kwa moja majibu yakiwa yametoka na yakiwa yameelekezwa katika klabu ya Young Africans ambao wana alama 5 kwenye msimamo wa kundi B, kundi ambalo yupo Al Ahly, AS FAR Rabat, yupo Young Africans na JS Kabylie. So moja kwa moja Young Africans walituma ujumbe, lakini pia baada ya ujumbe wao tayari yamejibiwa au umejibiwa ujumbe wao. Kwa hiyo kama umejibiwa basi utasikiliza hapa, nitakusomea, lakini pia utamsikiliza kocha wa Al Ahly naye akitema njugu au tuseme madini kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kumbukwe Young Africans mahesabu yao ni kwamba wanatakiwa kushinda dhidi ya JS Kabylie katika mechi ya nyumbani, ambapo wakishinda wanapaswa kushinda goli 3-0, ambazo hizo goli 3 zitakuwa ni tiketi za Young Africans kuweza kufuzu moja kwa moja bila kipingamizi kwenda robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia kitu kingine ambacho Young Africans wanapaswa kizungumze au wanapaswa wakizingatie ni kwamba wakati huo wanashinda goli 3, wanapaswa kumuombea sana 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 sana, wanapaswa kumuombea sana Al Ahly aweze kushinda mechi yao dhidi ya AS FAR Rabat ili pointi zisiongezeke za AS FAR zibakie pale pale. Kwa hiyo sasa ili ngoma iwe at the same point au ili ngoma iwe katika kiwango bora, lazima Young Africans ashinde 3 alafu Al Ahly ampasue AS FAR Rabat. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa sana ambao wanaufanya. Sasa kocha wa Al Ahly amezungumza, amesema hivi: katika mchezo ambao walicheza dhidi ya JS Kabylie hapo jana, ambao walipaswa wao wamalize hesabu kujiweka katika nafasi nzuri, nafasi ya kwanza ya michuano, wali be disappointed, ina maana malengo hayakwenda sawa. Ile mechi walitaka kushinda lakini walitoka suruhu ya 0-0. Baada ya hapo sasa wakaja kufunga hesabu zao kwamba kwa mechi nao ya marudiano, I mean mechi ambayo watacheza na AS FAR Rabat ambayo ni mechi ya mwisho, wanapaswa kushinda ili wakae katika kundi wakiwa ni wa kwanza, ili wanapoenda robo finali waweze kuletewa timu ambayo kidogo haitakuwa na changamoto zaidi kama ambavyo zipo timu zingine na changamoto zao. So ni moja kati ya mahesabu ambayo anaendelea kuyafanya Al Ahly kuhakikisha kwamba msimu huu they can't wait, they will fight for Indes. Watapambana kuhakikisha kwamba wanajikwamua na wanatengeneza topic ambayo ni nzuri kwenye mapambano yao na itawapa uwezo bora wa kupambana na uwezo bora wa kuilinda heshima ya klabu ya soka ya Al Ahly. Lakini Young Africans, wakati Al Ahly anapanga hayo, Young Africans aitumie kama fursa kuweza kumbandua AS FAR Rabat.